Niko lelelele, as you can see me, ni mchana in Guangzhou huku nikiamka na tuzo ya mfanyabiashara bora wa nywele Tanzania mwaka 2025 na 26. It's better you had it, darling. It's T Luxury Wings mama. Hello. Tumeshinda tuzo hii guys, nawapenda sana, nawashukuru sana, na mimi kama Anko T sitoacha kuwagaeni vitu vizuri because I'm on it. I'm on it always, darling. Hello. Tumebatiwa kama brand bora ya nywele Tanzania mwaka wa 2025 na 26, na tusingeweza kuachieve hii tuzo kama sio support ya wateja zetu, mabosi zetu, wanawake na ngai, wanawake maasmilati, wanawake na hapa ipo. Hello. Mkaribie guys, na nikiwa nakaribia kurudi Tanzania tutakuwa na mzigo mpya, mizigo yetu ishaanza kuingia, so we are going to celebrate hii tuzo. Nitaweka ofa ya asilimia 20 kwenye kila mzigo mpya kama asante kwa nyinyi wateja zangu kunifanya mimi leo Anko T natembea kifua mbele kama CEO wa kampuni ya Luxury Hair tena iliyopata namba 1 Tanzania kwenye tuzo za biashara. Ulijua sitokuja kujishebedua, na achaje? Na ndiyo kwanza naanza, ndiyo kwanza napaanza kujishebedua lazima. When I'm say young, smart and I got shit, bitch, I mean it. Period.
Wewe songaga ugali kabisa. Wewe songa ugali, mimi nakuja na mboga huko. Kwa nini uje na mboga utoke na wewe kijiweni? Unausonga ugali kwa unaumina pa unauacha afu unalala. Akija anakuja na fungu la samaki usiku wa manane huo. 9 inakimbia 10 huko. Wewe tibwi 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 asubuhi siamke na kisilani kwa nini? Umenilisha ugali saa 4 usiku. Nimeota vipi mimi ndoto nyevu nzuri? Nisio kula saa 2, mtoto wa kike kala zake saa 2, kaoga zake, kikanga chake kajitia chini na huku, kaangalia zake Telemundo kapata usingizi. Kala saa 9 usiku, kasongea ugali kwenye jiko la mafuta. Mboga umekuja nayo wewe, umeifungasha hivi na gazeti. Samaki wote wameingia maandishi ya magazeti toba ya Arabi. Mmekula usiku wa manane. Mmemaliza, kwa nini asichanganyikiwe usiku? Anaamka asubuhi ana kisirani kama jana kakesha anamkimbiza nguruwe pori. Kitu sio kitu anasonya. Mke wangu ana adabu, sio ana adabu. Maisha unaompitisha mwenzako ya ujeshi. Muda fulani inabidi akae mtu awe rere rere. Lakini shida ni shida, shida ni shida, shida ni shida. Jarida lolote mwanga uoni. Ni uongo uongo tu, vitu vya uongo uongo, kupeana maneno sio aloishi sio babu. Maisha aloishi babu yako wewe utayaweza wewe? Hautoyaweza mwenetu. Twende na mipango. Sasa hivi hapo ujanja mkubwa ni itafute hela, na unapoipata hela hakikisha unaimiliki hela, na unayekuwa naye mnakuwa na gaksi moja. Msifanye hii seklebekle uwanja wa ndege ya uongo uongo mwenetu. Umeelewa vizuri?